It's another beautiful day, ladies and gentlemen. Hii ni Wake Up TV Online na leo bwana nimekuletea kitu kizito sana. Hii ni Wake Up TV Online na mimi hapa naitwa Mrisho Brown. Leo tumebahatika kutembelewa na superstar mkubwa anaitwa Keihza. Mimi napenda kumuita Keihza Maibu. Unamjua Keihza wewe? Nafikiri umempata. Bwana, mambo vipi?
Si shwari brother.
Umepotea sana kitani kwetu hapa. Yaani Kigoma tukuoni kabisa. Mishe za wapi hizo?
Brother, tupo, tunajua harakati za mziki za hapa na pale, ila tupo. Hadi na Blaze tulikuwa tumeenda town kidogo, ndo tumerejea.
Ai, sasa inavyoonyesha muziki umekufikisha mbali sana maana michongo imekuwa mirefu kabisa.
Na sio mbaya sana. Ya, naweza kusema Mwenyezi Mungu ana bless. Taratibu taratibu, si unajua tena. Tunapiga hatua.
Okay. Mwanangu, kama nimekuita hapa, watu wengi sana walishtuka baada ya mashabiki zako kuona, nimeona comment nyingi baada ya kutupa audio moja hivi ukiwa na Amber Lulu. Kwanza ilianziaje, ilikuwaje hadi mkakutana na Amber Lulu na mkaweza kutengeneza project?
Na unajua naweza nikasema kwanza ni masuala ya kimziki. Na cha pili ni kwamba nilikuwa na uhitaji wa kufanya naye kazi na nikaona sio mbaya endapo nikimtafuta, japokuwa ilitokea changamoto moja mbili tatu za kuhusu kumpata na ugumu fulani, ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilimpata na kazi ilifanyika mpaka sasa hivi nafikiri inafanya vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, si hongera sana kwa ngoma hiyo. Nimeona kabisa ni ngoma kali ya bang, ni ngoma ambayo kabisa inaona imetarada hadi watu wanasema. Kuna urahisi ulikuwa wapi kumpata? Kuna mtu ambaye alikuconnect au management? Tunavyoona Amber Lulu ni mwanadada ambaye kwenye nchi yetu hii ana kiki sana yani.
Ya, ni kweli, na naweza nikasema sio kirahisi sana, japokuwa nilipewa contact yake, ila kuna mambo fulani ambayo yalitokea katikati kabla sijampata na mpaka nilivyompata. Sema kikubwa naweza nikasema ninamshukuru Mungu kwa sababu kazi ilifanyika na ikaisha, ila kutokana kuhusu connection ni mimi mwenyewe cause sina management, ila kuna baadhi ya watu tu kidogo walinisapoti kutokana na moja mbili tatu, kazi ikawa imetendeka.
Da, si hongera sana. Unajua kwa mtu kama Amber Lulu bwana kuweza kufanya naye project ni kazi kubwa, na nafikiri ni mwanamke ambaye yupo ghali sana Na umesema una management, inaonekana muziki umekulipa sana hadi umeweza kumchukua kumconnect Amber Lulu. Vipi project ya video Anytime tunaweza kuipata?
Ya, nafikiri Mwenyezi Mungu akibless kabla mwaka huu hujaisha kitu kitakuwa hewani.
Mashabiki wategemee. Bwana, Keihza anakuambia anytime muda huu video inaweza ikatoka akiwa yeye na Amber Lulu. Nafikiri ngoma yenyewe umeshaipata vizuri na ni ngoma moja ambayo ni nzuri. Kuna njia ya mahusiano ipo katikati? Maana niliona comment moja pale, kuna mwanadada amesema kwamba sio bure, anamjua Amber Lulu ni mwanamke ambaye anapita sana na wanaume. Na umepitia pale au ni project tu?
Hamna kitu kama hicho. Ni project tu ndugu yangu. Ya, masuala ya kazi tu.
Okay, asante sana. Hongera sana kwa ngoma yako hiyo. Ni ngoma ambayo nafikiri iko vizuri. Ni ngoma ambayo iko safi. Tunashukuru mashabiki wako wameipokea vizuri. Nianzie baada ya kutoa project hii ya Amber Lulu, plani zako ni zipi za kimziki? Unarudi nyuma kama kawaida au unasonga mbele? Project zitakuja nyingi, tutegemee sasa hivi labda collab zitakuwa ni za watu wakubwa wakubwa tu au?
Na nafikiri kama ilivyo kawaida, kila mtu anapenda kusonga mbele, hamna mtu ambaye anataka kurudi nyuma. Kikubwa naweza nikasema mashabiki zangu wasubiri vitu, yani wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, maana sasa hivi nitakuwa nafanya kazi ambazo watu watakuwa wakikaa wakitegemea, maana sitakuwa naweka zile trailer sijui nini, watakuwa wanaona tu kazi zinapanda. Kifupi nina collab nyingi na kazi nyingi bado zipo, ya wategemee vitu vizuri mwaka huu mpaka mwakani.
Haya, unaweza kutupa exclusive baada, tutegemeeni baada ya Amber Lulu kanakuja mwingine mkali kama wewe.
Na yani sasa nikataka niwe muongeaji sana, ila na project na msanii wa Free Nation Mtafya inakuja soon, Mwenyezi Mungu akibless itakuwa ipo hewani na zingine nyingi tu, unajua vitu vingine sasa nikutaka niongee.
Hiyo kali kabisa. Mwanangu, mimi napenda kukuita Keihza wa Maibu. Maibu ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwenye nyimbo zako zote. Kwa nini?
Na kusema kweli sasa nikajua kwa nini. Ila naamini kwamba unaweza kufanya kazi ukaiamini sana, ila mashabiki wakaichukulia na kivyao ya. Na kuna kazi unaweza ukaitoa tu ile kikawaida, ila sasa nikasema ni kazi ambayo mwenyewe pia naipenda na nashukuru pia kwa watu kuipokea vizuri, ni kazi ilifanya vizuri, kila mtu anaikubali, ya naweza kusema ni hicho tu.
Okay, kazi ile Maibu umeifanyia studio gani na idea ilikuwaje na ulipania sana naona?
Na nikianza na idea ile ilikuwa ni biti la yule mdada ambaye ni PAMELA, ilikuwa ni biti lake. Maana muda mrefu tulikuwa tuna plan kufanya kazi na tulikuwa tuna kazi so chini ya kazi tano, tulikuwa na kazi nyingi sana za kufanya, zingine hazikubahatika kutoka, ndo hivyo. So nikataka tufanye nyimbo ya pamoja, tukakuwa tumekubaliana ya, tumefanya kwenye studio ya Baker Boy ya producer anaitwa Ramso. Ya kazi ikawa imefanyika pale. Baada ya muda haijachelewa sana ikawa imepanda, ila video ndio ilichelewa chelewa kidogo, ila Allah akabless ikawa imetoka pia.
Okay, tuongelee hapo kuhusu PAMELA. PAMELA bwana vipi na kuwaje? Sasa hivi amekuwa halali kama mke wako au?
Hamna blaza, hamna. Yule pale alikuwa ni mahusiano ya kawaida. Unajua mahusiano ya watu ambao kidogo wana umaarufu fulani ndio hivyo anakuwa yana trend. Ila tulikuwepo kwenye mahusiano ya kawaida ya, naweza nikasema kati ya moja mbili tatu zilizotokea hapa katikati hatukujaliwa tena, ni hatupo pamoja. Sisi nikawa muongo. Sasa hivi anaendelea na mishe zake na maisha yake kama kawaida, na mimi nipo kimpango wangu.
Ah, da! Hii imekuwa ghafla sana, imetokea tu mara ghafla eti upo tena na PAMELA. Maana stori za mara mwisho tumesikia kabisa mmemchukua na nyumba pale, kwa mwekea na nyumba, akawa amekaa kabisa mmechili kinyamwezi kama mke na mme. Alafu leo tu imekuja ilikuwaje kwanza?
Da, kusema kweli hilo swali kwangu inakuwa ni gumu, lakini nafikiri kutokana na hustling tu ilitubidi kwa muda tuweze kuwa hivyo, ila haikuwa na maana kwamba ni mke na mme wala hivi na vile, yani siwezi kuwa mwongeaji sana juu ya hilo hapo.
Na stori za chini chini nasema labda wewe ndio ulicheat ndio maana akaamua labda ajitoe kwako.
Kwenye masuala ya kucheat brother, unajua ni masuala ambayo hayana ushahidi. Ya, maana mimi siwezi kataka kuongelea kwamba labda ndio alikuwa anani cheat au mimi nina cheat. Ila unajua kwenye masuala ya kimahusiano kuna vitu vingi vinakuwa vipo sawa. Unaweza mkaelewana kwenye masuala ya kucheat, sio una cheat, lakini mkaachana yani kutokana na mambo mengine tu, ya masuala ya kibinadamu. Ndivyo kuna mambo fulani tu hatukuendana, tukajaribu kurekebishana ikashindikana, tukaforce ikashindikana, mpaka hapo unajua mtu ambaye unakuwa unafikiria sana vitu yani mbele, yani kitu kinachokuja kuhusiana na future yako, unakuwa na kila kitu, yani lazima uchunguze hata mziki, mahusiano yako na wewe mwenyewe pia. So unapokuta kuna kama dosari kwenye upande fulani inabidi urekebishe. So katika kurekebisha tukawa tumefeli, basi kila mtu akawa ameridhia basi kuendelea na mishe zake.
Okay, nimeelewa sana. Nafikiri ni kwamba mziki wa Tanzania umekuwa ni mziki mkubwa mno, na hadi inapofikia sasa hivi tunavyoona ma underground ambao hawapo kwenye lebo yoyote, inakuwa ni ngumu kutusua. Kama wewe una mipango gani unavyohisi kwamba mimi na mipango yangu ni 1 2 3 na nafikiri nitakuwa top 10, au kwa wale wasanii ambao kabisa wapo juu na mimi nataka kama niingie pale, una plani gani juu ya kutusua kwenye huu mziki na kufika mbali kama wasanii tunavyoona wengine ambao wanatusua lakini hawapo kwenye malebo?
Na kitu kimoja naweza nikasema kikubwa na ambacho watu wengi wanashindwa kujua, undergrounds ambao hawapo kwenye lebo au ambao hawana management ya kuwapush wanakuwa na wakati mgumu sana, kwa sababu kila kitu cha kwanza, maana unajua mchawi pesa, kila kitu kinahitaji hela na inatujia sisi ngumu kufikia sehemu ambayo unahitaji au kufikia ile kusema kwamba hapa ndo nataka nifike, kupafika inakuwa ni ngumu. So naweza nikasema kwa yote tusikate tamaa, tukaze, kwa sababu huwezi jua siku yako, japokuwa unaweza kupitia changamoto, ila ipo siku utashangaa tu, oh, ndo hayo niliyotaka yamefika, yani yamekuja. Ya, na naweza nikawashauri pia ambao hawapo kwenye lebo na wanahitaji kutoka au kufika sehemu ambazo wanazozihitaji wao, tuzidi kukaza. Kazi huwa zinafanyika tu kila siku. Naweza nikasema usione kazi ya msanii fulani zinaenda mbali sana kwamba anajua sana kuliko wewe, no, ile ni kutokana na mazingira yake na ya kwako ni tofauti. Yeah.
Okay, nafikiri kama msanii ulivyotoka ulivyoanza hadi sasa hivi, ni unauona wapi mziki wako kama unakoelekea, na unahisi labda tukupe miaka mingapi ili tukuone pale unapotaka?
Kuhusiana na swala la miaka brother, hapo naweza nikasema sijui, ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ila Nikiuangalia mziki wangu sasa hivi naweza nikasema nimefika kwenye hatua kubwa sana ya kufanya na wasanii ambao washaangaliwa na mamilioni ya watu. Sio kitu kidogo brother, nimeanza mwenyewe nafanya kazi zangu peke yangu, nakuta kuna muda nilikuwa nasikiliza kazi yangu mwenyewe nasikiliza. So sasa hivi watu wanakuwa nasikiliza kazi zangu mpaka nafikia kufanya collab na msanii kwamba pia ameniamini na amekubali kile nilicho nacho. Yeah, that's why na nikasema kwamba nimefika kwenye hatua ambayo sio mbaya sana. Yeah, Allah akibless tafanya vizuri, tafanya vizuri tu.
Okay, asante. Kikubwa nitamani nijue ni kwamba tunaona wasanii haswa watu wa mkoa wa Kigoma wanafanya muziki mizuri mikubwa, lakini show zimekuwa chache mno. Hii wewe kwako unaionaje? Kwamba unahisi kuna sababu inatokea? Maana unakuta labda ndio nyimbo mnatoa lakini show hampati. Ni kwa nini?
Kitu kimoja naweza nikasema kwamba wasanii sio kwamba tunakataa show. Wasanii show tunazipenda, zinatusaidia pia kufikisha kazi, kwa sababu kuna watu wale ambao hawana simu ila kwenye show anaweza akaenda, au alikuwa hakujui mtandaoni aingie, lakini kwenye show atakuona. Mapresenter wanakuwa watu waamini, maana wanaamini kwamba nikifanya show na underground nitakuja kuingia losi. Anaamini tu bana, mimi kwenye show yangu bana nitamuita Jux bana na perform. So nyewe pale mnakuwa mnasindikiza show. Lakini kuhusiana show kwa sisi wasanii tunazihitaji, ila show inabidi iwe na muandalizi pia. Show ina watu wa kufanya promotion ya show. Maana huwezi kuandaa tu show bana, kesho mimi nina show, utakuwa peke yako stejini brother. Tena ukizingatia sisi bado underground, lakini show tunazihitaji. Na kitu kimoja naweza nikaomba ma presenter na watu ambao wanahitaji show, wadhamini show. Wasanii tunahitaji show.
Asante. Keihza anakuambia kwamba wasanii wanahitaji show. Bwana, unatazama interview hii, hii ni Wake Up TV Online na leo tupo na Keihza hapa bwana. Cha kufanya wewe dondosha comment yako, wave your flag. Unaweza kudondosha bendera yako kama upo unatokea sehemu gani eh? Lakini pia kama una swali lolote, pendekezo la kumwambia Keihza, unaweza ukauliza hapo chini hapo. Tukaenda mjini. Keihza bwana, nafikiri umekuwa msanii ambao umekuwa sasa hivi umekuwa mkubwa mno. Tunavyoona ulikoanza hadi sasa hivi unakuwa collab nyingi. Lakini mashabiki zako wategemee nini kama ahadi, labda unaweza kuambia neno la mwisho mashabiki zako wanakutazama sasa hivi, una lipi la kuambia?
Kikubwa ndani ya kazi yangu sina la zaidi kusema kwamba wategemee vitu vizuri, na nitawafanyia surprise nyingi sana, maana sitakuwa nafanya trailer kama nilivyosema, sijui ni post cover nini, nitakuwa naachia tu, na kuna zingine nitaachia ni video peke yake, wataona tu nimefanya na msanii fulani, au ni kazi yangu ambayo wataona kwamba kweli kwenye kazi hii kabadilika au kafanya vitu fulani ambavyo ni vya tofauti. Yaani wategemee vitu vizuri.
Okay, unahisi kuna vikwazo vya kiserikali ambavyo vinasababisha ma underground kutokukua na kukua juu, na kama vipo, kipi kifanyike?
Na kwa upande wangu kwa masuala ya kiserikali sina neno sana au sina kuongea mengi. Ya japokuwa BASATA huwa wanaangalia nyimbo zetu zina maadili, naweza nikasema. Na kitu kimoja naweza nikasema kwamba wasanii wafanye kile ambacho serikali inahitaji, usifanye kitu nje ya maadili. Ya wafanye kitu ambacho hata watu wakiangalia, maana kuna video zingine mtu anafanya mtoto hawezi kuangalia ile video na babake. Sasa inakuwa sio video ambazo hazifunzi. Na msanii wanasema wasanii ni vioo vya jamii. So inabidi unafanya kitu ambacho baba, mama, mtoto, watu wa rika zote watakao angalie. Inakuwa inapendeza.
Kwa mashabiki wanaokutazama sasa hivi wategemee lini utatambulisha mpenzi mpya baada ya PAMELA?
Kwa ufupi naweza nikasema hata masuala ya PAMELA so mimi ndo niliyaweka wazi. Mimi sio mtu napenda kufanya mambo yangu private. Yaani najua baada ya muziki kuna maisha mengine. So kila kitu kiwa naweka mtandaoni, maana naweza nikasema mitandao pia inachangia kwa kiasi kikubwa kuharibu mambo ya mtu. Hususan sisi wasanii, kama mahusiano yataharibika kutokana na mitandao. Ndio maana mimi masuala ya kupresent watajua, itatokea siku tu watafahamu, lakini sina la kusema kwamba na siku nitakaa nimpresent huyu ndo shemeji yenu, hilo sina.
Okay. Bwana, kama Wake Up TV Online tuna tabia yetu moja sasa hivi, na ukizingatia tunaelekea mwisho wa mwaka, mwezi wa 11, kuna salamu tunazitoa kwa watu watatu kama bonus tunakupa watu watatu ambao unahisi unawategemea, unawashukuru katika mwaka huu, lakini pia unatamani ufike nao vizuri kabisa hii 2020 iweze kumalizika salama. Ni akina nani? Unaweza kutoa salamu zao hapa.
Ya naweza nikasema shout out za kwanza ziende kwa jamaa yangu anaitwa Moody Baddest, au unaweza kumuita Moody Gang, jamaa ananisupport sana. Ya salamu za pili zinakwenda kwa msanii mwenzangu Ambaye sio kivile sana, yupo sana kwenye mziki, yupo busy na masuala yake mengine, anaitwa Mark the Don. Salamu zangu nyingi ziende kwake. Pia na kwa jamaangu kipenzi, rafiki yangu sana, anaitwa Drizzy. Ya, kwa jina maarufu anapenda kumuita Kidoti, Kidoti, ila Kidoti alipendi kwa sababu ni la kike. Naweza salamu zangu ziwafikie watu hao. Yeah.
Asante sana. Nafikiri tunashukuru sana kwa kuja, kwa kutembea ofisi zetu za Wake Up TV Online. Nafikiri tukikuhitaji kwa muda mwingine tena utakaribia kujibu maswali za mashabiki zako ambao utakwenda kuuliza. Ndugu yangu unayetazama hii Wake Up TV Online, nilichokuambia ni kwamba tulikuwa tumetembea na superstar mwingine, sio mwingine ni Keihza. Keihza mwenyewe hapa. Bwana, ulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa Mrisho Brown, nyuma ya kamera yupo Donat Kyambala. Cha kufanya wewe subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification hizi. Lakini pia kama una jambo lolote, matangazo nini unahitaji kufanya na Wake Up TV Online, kuna namba hapo chini unaweza ukatucheck alafu tukafanya biashara vizuri. Bwanangu, cha kukwambia chao chao, subscribe. Hii ni Wake Up TV Online.